By the grace of God, Mungu ameniwezesha kwamba ninaweza kuwa mwalimu, na wale ambao hawajui, nakuanga mwalimu wa wafugaji, nakuanga mwalimu wa madaktari. Siku zilizopita tatu tulikuwa upande wa Kakamega na Bungoma tukifunza madaktari mambo ya ufugaji wa kuku, na pia jana tulikuwa Bungoma tukifunza wakulima mambo ya ufugaji wa kuku. So yesterday we were celebrating World Egg Day. Sijui umekula mayai ngapi this week. Siku ya leo kuna jambo ningependa tushiriki pamoja, tujifunze. Our theme inasema kwamba breaking camps and becoming great partners with God. Today nataka one particular camp. I want us to learn about altars ama madhabahu ama madhabahu. Neno la Mungu lina mengi sana ambayo linasema kuhusu madhabahu, na leo kwa neema yake ningependa tupitie mambo kadhaa ambayo yatatufunza kuhusu madhabahu. Kwa neema yake Yesu Kristo, ninatumai kwamba sote tuko tayari kusoma. Yesu wakati alipokuwa hapa duniani, kuna siku moja alifunza umati wa watu akiwa amekaa kwa boat. Akawafunza kuhusu kupanda mbegu. Kukawa kuna mbegu ambayo ilipandwa kwa mchanga ulikuwa na mawe, mbegu ingine ikaanguka njiani, mbegu ingine ikaanguka kwa miba, lakini kuna mbegu moja ambayo ilianguka mahali ambapo kulikuwa na mchanga ambao ulikuwa na rutuba, na hiyo mbegu ikawa kwamba iliweza kuzaa matunda. Ombi langu la kwanza ni Mungu atayarishe mioyo yetu, kwa sababu wakati wanafunzi wake walimuuliza, mbona unapeanga watu habari hivyo? Yeye alisema kwa sababu nikisoma kutoka kwa kitabu cha Mathayo, kwa wale ambao wako pale tunaweza soma pamoja. Mathayo 13. Nitajaribu kusoma kwa Kiswahili ndio tuweze kuelewa sote. Matthew 13 verses 11 to 12. Inasema wanafunzi, nikianzia 10 inasema wanafunzi wake wakamwendea wakamuuliza, kwa nini unasema na watu kwa mifano? Akawajibu, ninyi mmepewa kuzifahamu siri za ufalme wa mbinguni, lakini wao hawajapewa. So ombi la kwanza ni tujue kwamba sisi tumepewa siri za ufalme wa mbinguni, na leo natumai kwamba tutaweza kupata hii siri moja. Kwa maana yule aliye na kitu atapewa zaidi, naye atakuwa navyo tele. So wale walio nazo watapewa zaidi, ili hali ama lakini yule asiye na kitu, hata kile alicho nacho atanyang'anywa. So ikawa kwamba ukiwa umekuja ama ukiwa uko kwa hii safari ya wokovu na una kitu, lakini ukitaka kujua zaidi utapewa zaidi, lakini kile ulicho nacho kidogo kama utakipuuza utaweza kukipoteza. Mara nyingi nasikia na najua tunajua kwamba tunaambiwa mara nyingi kwamba our life is spiritual, maisha ambayo tunaishi ni ya kiroho. Na mara nyingi wakati najaribu kufahamu hilo jambo, wakati inasemekana life is spiritual, maisha ni ya kiroho, inakuwa vipi? My simplest understanding ni mara nyingi wakati unajitayarisha unaendanga kwa kioo, si ndio? Na unajiangalia, inakuwa kwamba kwa kioo kenye unaona ni reflection yako wewe mwenyewe. But ukikuwa kwamba nyumba yako ama kama ushaenda mahali maybe kama ni bank ama ni hoteli ama mahali tu kuna kioo kikubwa, mara nyingi hata unaweza usahau kwamba kile ni kioo, kama kuna nyumba ingine upande ule mwingine. Ushaihisi hivyo? Hebu sasa ifikirie kwamba maisha yako yenye unaishi saa hizi, wewe ni yule mtu ako ule upande mwingine wa kioo. Ikuwe kwamba yule Gesheha ako ule upande mwingine wa kioo, nikiwa upande huu nikiinua mkono, upande ule mwingine wa kioo pia nainua mkono. So the life you're living is a reflection of a spiritual realm. Ndio maana tunaambiangwa zile vita ambazo tunapigana si za mwili na damu, ni za nini? So swali hebu jiulize, ni vita gani ninazopigana maishani mwangu? Tumepewa ushahidi wa magonjwa hapa. Tumepewa, tunajua changamoto kama ni fedha, Kama ni kiangazi, kama ni ukora, changamoto zote tunazozipitia maishani mwetu tuyahisi ama tuweze kuappreciate, tujue kwamba haya mambo tunapokabiliana nayo, inaweza kuwa kwamba tunasema kwamba tunatafuta kazi, eh? Wengine tunasema ni connections, wengine tunafikiria labda hujasoma, lakini kuna watu hawajasoma wamepata kazi, kuna watu connection wamepata kazi. Ask yourself, what is that that is beyond that? Now, mathabahu ni nini? Kwa sababu the topic today ilikuwa ni jambo la mathabahu. Na kwa ufupi, mathabahu ni sehemu ambapo kunakuwa na ibada ambayo sisi tunaweza kumwabudu Mungu, na tunamwabudu kwa sadaka na tunamwabudu kwa zawadi. Na mathabahu ya kwanza kwa Biblia, aliyesimamisha mathabahu ya kwanza ni mzee fulani alikuwa anaitwa Noa. Noa kwa kitabu cha Mwanzo 8 mstari wa 20, wale ambao wa Biblia zao tunaweza fika pale tusome pamoja. Mstari wa 20, kitabu cha Mwanzo kifungu cha 8:20 inasema, samahani. Wakati walitoka kwa the ark, Noa alitoa dhabihu ambayo kwa kitabu kwa Biblia ndio dhabihu ambayo ilikuwa ya kwanza. Na wakati kisha nayo inasema kwamba kisha Noa akamjengea Bwana mathabahu, akachukua baadhi ya wale wanyama na ndege wote walio safi, akatoa sadaka za kuteketezwa juu ya mathabahu. The first altar recorded in the Bible ilikuwa hii ya Noa, na hivyo ndivyo alifanya. Akatengeza mathabahu, akachukua wanyama ambao walikuwa wasafi, akawatoa sadaka na kuwateketeza kwa juu ya haya mathabahu. Naye Bwana akasikia harufu nzuri ya kupendeza, naye akasema moyoni mwake, kamwe sitailaani tena ardhi kwa sababu ya mwanadamu, hata ingawa kila mwelekeo wa moyo wake ni mbaya tangu ujana. Kamwe sitaangamiza tena viumbe hai vyote kama nilivyofanya. Madhabahu ya kwanza ambayo iliyosimamishwa, ambayo tunayojua kwa Biblia, ni madhabahu haya ambayo ni ya Noa. Kuna madhabahu mengine ambayo yalifuata. But kutokana kwa hii passage kuna jambo mambo matatu, kuna jambo ningetaka tujue, mambo matatu ningetaka tujue. Madhabahu yana sehemu ngapi? Na tunaona hata kwa yale madhabahu mengine yote yalifuata, madhabahu yote yalikuwa na sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ilikuwa jiko lenyewe, ama huo muumbo, mahali ambapo ule moto ulikuwa unaashwa, the grill. Jambo la pili ilikuwa dhabihu yenyewe, the sacrifice, ambapo hapo tumeonyeshwa kwamba ni wanyama na ndege ambao walio wasafi. So inamaanisha kwamba dhabihu zozote ambazo tunazozitoa kwa Mungu lazima zikuwe ni dhabihu ambazo ni safi. Na jambo la tatu, sehemu ya tatu ya madhabahu ni kuhani mwenyewe. Ndio kuwe na ibada kamili, ndio kukuwe na dhabihu kamili, lazima kuwe na haya mambo hapo matatu. Kukuwe kwamba kuna madhabahu sehemu yenyewe, kukuwe kwamba kuna dhabihu yenyewe, na kuwe kwamba kuna kuhani. Na baadaye kanisa la kwanza, ama wakati wana wa Israeli, si kanisa la kwanza, wana wa Israeli walikuwanga na temples. Na kwa temple kulikuwanga na madhabahu mbili, there were two altars. Kulikuwa na madhabahu ambayo ilikuwa ni ya the atonement of sin, ama madhabahu ilikuwa ni ya kuchoma. Kwa Kiswahili inasema ni madhabahu ya kuteketezwa. Hapa ndipo wale ambao wako na dhambi, na ndipo tulisoma leo, walio na dhambi walikuwa wanaleta wale wanyama ndio dhabihu iweze kutolewa kwa njia ya kuchoma, na ikichomwa harufu ndio ilikuwa inamwendea Mungu. So hata wakati wa kuchoma, ukisoma hapo mbele utajua ni nini zilikuwa zinachomwa. Walikuwa wanachoma mafuta ya tumbo, zile vitu zingine ambazo tunajua wakati tunachoma nyama. Kama wakati tunachoma nyama tunaanza kuchoma vichwa kweli ama manyoya, sisi tunamalizana nazo mwisho juu zina harufu mbaya na zina moshi. Lakini wakati wa haya madhabahu kuna ile nyama ambayo ilikuwa inachomwa. Then baadaye, baada ya haya madhabahu ya kuchomwa, kulikuwa na madhabahu mengine ambayo ilikuwa mahali ndani, ambayo ilikuwa inaitwa madhabahu ya kufukuzia uvumba. Mnisamehe, nina refer to my notes, Kiswahili ni ngumu.
An incense altar. Ushaenda kwa duka ya muhindi? Ushaifanya na muhindi? Kuna kakitu wanakuanga nayo wanakaanga wakichoma kila wakati. Na kabla afungue duka wanaingianga pale wanaakisha. This second part of the altar, kuhani mkuu peke yake ndio alikuwa anaenda. And it was so sensitive, ukienda ufanye makosa, Mungu angekumalizia pale. So the earlier priests lazima kwanza uvae mavazi maalum ambayo ukitembea yalikuwa yanapiga makelele. Walio nje wakiwa wanasikia makelele. Jambo la pili, alikuwa anafungiwa kamba kwa mguu. So that for whatever reason kitu itendeke pale, no one is worthy kuingia. Anavutwa na kamba. So those are the two altars. But tukirudilia hii madhabahu ya hapa nje, madhabahu ambayo ilikuwa inatumia ya kuchoma na sana sana ya kutakasa dhambi. Tukiangalia kwa mahali ambapo tulisoma leo na tulisomewa vizuri sana kutoka kwa kitabu cha Leviticus, mambo ya Walawi, ilikuwa ngapi? Ilikuwa 4, si ndio? 4:32 to the end. Nikianza 4 pale mbele inasema kwamba Bwana akamwambia Mose. The topic ni sadaka ya dhambi. Bwana akamwambia Mose, waambie Waisraeli, mtu yeyote afanyapo dhambi bila kukusudia na akatenda lile lilivyokatazwa katika amri yoyote ya Bwana. Hapo baadaye wanaelezwa kenye watafanya. Ukitenda dhambi, wakati ule kama ungetenda dhambi, there were the steps that were supposed to be followed. Hatua ya kwanza, the moment umerealize kwamba umetenda dhambi, ulikuwa unaenda unatafuta mnyama ambaye alikuwa ni msafi. Kama ni kuhani ametenda dhambi, neno linasema kwamba alikuwa analeta fahali mchanga asiye na dosari, a young male bull that did not have any blemishes. If it's a congregation ama nchi, hata wao wakitenda dhambi, hata wao walikuwa wanaenda wanatafuta fahali mdogo ambaye hakuwa na dosari. Ikiwa ni kiongozi, kiongozi hakuwa analeta fahali, alikuwa analeta in the Bible inasema lamb, in English, in Kiswahili inamuita, acha niangalie hapo. Kulikuwa na fahali, mbuzi ndume, a male lamb. But ikikuwa ni mshirika wa kawaida, alikuwa analeta mbuzi wa kike. Zinamaanisha kwamba hawajasema ukubwa wa dhambi. They are talking about positions. Kuhani, kiongozi, umati na mtu binafsi. But wakati sasa wameileta, wanafaa ama walifaa waiekelee mikono. Na wakati imeletwa lazima ingekaguliwa, ikaguliwe kwamba iko sawa. Kama ni macho haina kengeza, kama ni meno iko na yote, kama ni manyoya iko sawa, kama ni miguu imesimama, ikuwe kwamba iko na any blemish. Zinamaanisha kwamba hata wale ambao walikuwa wanaenda kutoa dhabihu kwa zizi lao, hata wewe wakati unaenda kutoa dhabihu kwa kibeti chako, kwa mfuko wako, kwa maisha yako, then you select what is best. Sijui kama mnajua pesa ya US dola, hata mtu akupatie dola 100 iraruke tu kidogo hivi, hata kama ni mpya, haichukuliwi mahali popote. Achana na hizi zetu tunashindana na solid, haichukuliwi mahali popote. So dhabihu ambayo ilikuwa inamwendea Mungu lazima ingekuwa haina dosari. Then uwekelee mikono juu yake. Kama ni kuhani, aekelee mikono juu yake. Kama ni congregation, viongozi, the elders, they come on behalf, wanaekelea mikono. Kama ni kiongozi mwenyewe aekelee mikono. Kama ni mshirika pia aekelee mikono. Na hii kuekelea mikono ilikuwa kutransfer dhambi ama uovu wako Kwa hicho chenye hakina dosari. Na hapo ni changamoto kwa sababu tunaletana sadaka, si ndio? Tunaletana malimbuko. Kuna zile vitu ambazo tunazitoa kwa nyumba ya Mungu. Imagine kama kiongozi ikuwe kwamba wewe unanyonya kenye kimeletwa kwa madhabahu, unarithi nini? Ushaitumwa na mtu, shika hii sadaka nipelekee kanisani. Kona hii anatoanga mingi hivi, wacha nitoe nusu nusu nifiki niweke kwa mfuko. So there was that transfer. Ndio maana sadaka zozote ambazo zilikuwa zinatolewa ndio ilikuwa dhabihu ilikuwa inauawa. Then wakati imechinjwa, damu yake kuhani anachukua na kidole anapaka kwa pembe ya yale madhabahu. Then hiyo damu nyingine yote anaimwaga chini. Anaimwaga chini. Then yule mbuzi anachinjwa ama yule ndume anachinjwa. Kuna zile nyama ambazo zilikuwa zinachomwa hapo. Madhabahu ni kama grill. Si hata ile jiko iko huku inapika uji inakuwa na majivu. Hiyo majivu pia ilikuwa inatolewa. Kuna mahali ilikuwa inaenda kutupwa. Zile nyama ambazo hazichomwi kwa madhabahu zilikuwa zinaenda kuchomewa penye zile majivu zinachomewa. Then wakati hiyo madhabahu imefanywa, wewe unaambiwa enda na usitende dhambi. Naye kuhani mkuu ataenda kile chumba kingine na make sure kwamba ile dhabihu ya uvumba inaendelea. Na ikawa hivyo ndivyo ilikuwa. Na baadaye hata wana wa Israeli wakati walikuwa jangwani na hata wakati walienda wakoa kwamba anaishi Jerusalem, that was the tradition. Ukitenda dhambi, you take your offering, unaenda. So I don't know how often they used to do it. I think biblically ilikuwa inatendeka mara moja. So I think sasa ukiifanya ume make sure kwamba utajaribu kushikilia kabisa, kwa sababu ukitenda dhambi tarehe 2 Januari na inafanyangwa tarehe 1 Januari, lazima ungoje mpaka mwisho wa mwaka. But as time went by, I think Mungu from his standpoint akaona this is just too much. Na Biblia inatuonyesha kwamba haya madhabahu yote yaliendelea mpaka Mungu akaona hapana, wacha nisimamishe dhabihu ya mwisho ya kuweza kukomboa wanangu, kwa sababu aliona ile changamoto ambayo wafuasi wake wanapitia. Kwa sababu imagine kwamba umekuja umetoa dhabihu, lakini ikiwa kwamba kuhani hayuko msasi, dhabihu yako itakubalika kweli? Ikakuwa there are so many worldly things, kuna mambo mengi ambayo ilikuwa ya kimwili ambayo ilikuwa inazuia dhabihu ama sadaka kukamilika. Na dhabihu ya mwisho ambayo tunayojua kutoka kwa neno la Mungu ni dhabihu ya Yesu Kristo. Tulisema kwamba for an altar lazima kuwe na three things, si ndio? Tukasema ya kwanza is the place. In the book of John chapter 1, Yohana wa kwanza mstari wa 29 unasema, Yohana wa kwanza mstari wa 29, samahani. The topic inasema Yesu mwanakondoo wa Mungu. Siku iliyofuata Yohana alimuona Yesu akimjia akasema, tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Wakati tulisema kwamba dhabihu or an altar has to have three parts, Yesu as the last sacrifice ndiye alikuwa mwana wa kondoo kulingana na neno la Mungu. Na pia mstari wa 36 unasema kwamba alipomwona Yesu akapita akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu. Mungu alipeana Yesu as that lamb, as that ultimate sacrifice, as that ndama ambaye hana dosari ama ng'ombe ndume ambaye hana dosari kuwa dhabihu ya mwisho. Kwa sababu neno lake linatuambia kwamba kwa kitabu cha Mathayo 11:29 kwamba alikuwa mpole na alikuwa mnyenyekevu. Na wale ambao tunajua kondoo, wale ambao tunajua ng'ombe, ndama wadogo, ndume wadogo, kwamba hawananga Wanakuanga na upole, wanakuanga na ule unyenyekevu. Halafu tulisema kwamba wakati yule ndama ameletwa ama yule njao ameletwa ama yule kondoo, mwana kondoo ameletwa, aliye na dhambi alikuwa anaekelea mikono yake juu, ndio dhambi zitoke kwake ziingie kwa yule ndama. Neno la Mungu linatuambia kwamba kwa kitabu cha Wakorintho 2, mtaniruhusu tutasoma Biblia sana ndio tuhakikishe kwamba yote tunayosema yanatoka kutoka kwa kinywa chake Mwenyezi Mungu. Wakorintho wa pili kifungu cha mlango wa 5 kifungu cha 21, neno la Mungu linasema kwamba 2 Corinthians 5:21 inasema kwamba kwa maana Mungu alimfanya yeye asiyekuwa na dhambi kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kufanywa haki ya Mungu kwake yeye. So baada ya Mungu alipomtoa mwanaye Yesu Kristo, baadaye akamfanya asiyekuwa na dhambi kuwa na dhambi. Sasa kwa kwamba dhambi zetu na uovu wetu ukakuwa umeelekezwa au umekuwa transferred kwake Yesu. Baadaye dhabihu ilikuwa kwamba wakati dhambi imekuwa transferred, lazima yule mnyama auawe. Kristo Yesu akafa msalabani. Kufa msalabani ikawa kwamba damu yake kulingana na kitabu cha Yohana wa kwanza kifungu mstari wa kwanza kifungu cha mlango wa kwanza kifungu cha 7 na 9 inasema kwamba damu yake inasamehea na inatakasa dhambi zetu. Sasa kwamba Yesu ndiye alitolewa na Mungu, ndiye aliyejitoa kwa sababu Yesu ni Mungu kuwa dhabihu. Baadaye, baada ya damu yake kumwagika, Yesu alifufuka. Tulisema kwamba kwa madhabahu kuna sehemu tatu. Kuna sehemu, there is a place hapa ambapo ni Calvary penye Yesu alisulubiwa. Kuna dhabihu yenyewe ambayo ni Yesu Kristo ambaye alitolewa uhai wake na damu yake ikamwagwa. Baada ya kifo chake Yesu akafufuka na akapaa juu kama kuhani mkuu, akaenda akajipeleka mbele za Mungu. Na hivyo ndivyo Yesu alichukua lile pengo. Hivyo ndivyo Yesu alichukua ule mzigo ambao sisi tuliokuwa na dhambi ama Wanaisraeli waliokuwa na dhambi tulivyokuwa tukifanya tukienda pale. Mwelekeo ni upi? Pale awali mambo ya madhabahu yalikuwa physical. Tumeona kama Daniel wakati alikuwa anaomba, alikuwa anaomba akiwa ameangalia upande gani? Jerusalem. Kwa sababu Jerusalem hapo ndio madhabahu ilikuwa. Wakati Elijah, I think ni Elijah, wakati aliita watumishi wa Mungu, si Elijah. Kuna sehemu nyingi tofauti, kuna sehemu nyingi kama Ibrahim. Ibrahim wakati alipotoka mahali alipoenda akasimamisha madhabahu palikuwa panaitwa Bethel, na wanake pia watoto wake walikuja wakakuja baadaye. Unakuta kwamba kwa Biblia there were so many physical places ambazo watu walikuwa wanaenda kutoa zile dhabihu zao. Na hilo ndilo jambo la kwanza ambalo nataka tujue kwamba pale awali sehemu za kutoa dhabihu ama sehemu za kufanyia madhabahu zilikuwa physical places. But since kuja kwake Yesu na kufa msalabani, hilo jambo likabadilika. Sasa mambo ya madhabahu ni mambo ya kiroho, ni jambo la kubaini, ni jambo la kufahamu mbinu za kiroho. Ukiangalia kama Abraham ukifuata safari yake yote, kila mahali alipopitia alisimamisha madhabahu. Kuna mahali alifika akasimamisha madhabahu ya praise, ingine ya maombi, ingine ya amani, ingine ya mapato. Na maisha yetu pia tunakuwa na hizo safari. Sana sana mimi nasikia tuko na birthdays. Sijui birthday tunazicelebrate nini. Wakati siku umeamka, unafaa kusimamisha madhabahu kusema Mungu ni asante. Wakati safari inaanza, unaomba ama unasimamisha madhabahu ya provision. Wakati umefika penye unaenda, inakuwa kwamba in our day to day life, na Abraham alituonyesha kwamba safari unazozifanya maishani, hatua zote unazozifanya, lazima iwe kwamba lazima uende ukisimamisha madhabahu. So inamaanisha kwamba lile wazo tumekuwa nalo ama lililokuwa pale awali kwamba lazima madhabahu yakuwe ni mahali ambapo panapoonekana hilo linatoka. Na ndio maana hata wakati tunafanya maombi ya mtaa, kila mtu akitoka kwake Lile boma ambalo tunaloingia hapo, we are able kusimamisha madhabahu na tunamuomba Mungu, kwa sababu an altar ni mahali kulikuwa na mawasiliano kati ya Mungu na binadamu. So kama mimi nikisafiri mahali nimesafiri, the moment nimepiga magoti na nimuombe Mungu na anisikie, inakuwa kwamba nimesimamisha madhabahu wapi? Pale. So tuache lile wazo la kufikiria kwamba madhabahu lazima has to be a physical place. Ati kwamba lazima ukitaka kusafiri Kisumu ama ukitaka kufanya jambo kubwa lazima ikuwe kwanza kwamba utakuja hapa ama uingie kanisa iliyo karibu na uhisi kwamba pale ndio utaweza kuongea na Mungu na kusikia. Hapana. Since kufa kwake Yesu Kristo mambo yalibadilika. Na yalibadilika vipi? Kwa kifo chake Mwenyezi Mungu, kifo chake Yesu Kristo, madhabahu yako ndani yako. The altar is in you. And how is it that the altar is in you? Biblia inasema kwa kitabu cha Korintho kwanza 1:6. 1 Corinthians chapter 6 verse 19 to 20 inasema, je, hamjui ya kwamba miili yenu ni hekalu ya Roho Mtakatifu akaaye ndani yenu, ambaye mmepewa na Mungu? Ninyi si mali yenu wenyewe, kwa maana mmenunuliwa kwa gharama. Kwa hiyo mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Tulisema kwamba for an altar, madhabahu isimamishwe, lazima kuwe na a place, lazima kuwe na hekalu. Neno la Mungu linatuambia kwamba wewe ni hekalu. Jambo la pili, kutoka kwa kitabu cha Petero wa kwanza kifungu cha pili mstari wa 9. Petero wa kwanza kifungu cha pili mstari wa 9 unasema, Petero wa kwanza kifungu cha pili mstari wa 9 inasema, lakini ninyi ni taifa teule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu walio miliki ya Mungu, mlioitwa ili kutangaza sifa zake yeye aliyewaita kutoka gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Kiingereza inasema, you are a chosen people. The early priests were from a particular family. Walikuwa wanaitwa nani? Hello?
Levites.
Ndio maana ikatoka kitabu cha Leviticus. So they were chosen. For you to be a high priest, lazima ungezaliwa kwa familia ya Walawi. So neno la Mungu linasema kwamba you are a chosen people, taifa teule. So all of you, hufai kumtafuta kuhani ndio uweze kuenda mbele ya Mungu. Jambo la pili nasema a royal priesthood, a holy nation. Why a royal priesthood? A royal priesthood, hata nyumba ya mfalme kulikuwa na kuhani ambaye alikuwa anaserve kwa nyumba ya mfalme. So umechaguliwa kama kuhani watakatifu. Kiswahili inasema royal, inasema yes, ukuhani wa kifalme. That is what you are. Wewe ni kuhani, si kuhani wa ukoo, but kuhani wa kifalme. So uko na ruhusa wa kumwenda na kumwona mfalme ambaye hapa ni Bwana Yesu, Mwenyezi Mungu. A holy nation. Mambo ya altars yalikuwa mambo ya wana wa Israeli. Wao ndio walikuwa wanasimamisha madhabahu, wao ndio walikuwa wanasemekana Mungu wa Waisraeli. But sasa sisi tumeteuliwa to be that holy nation. So haijalishi kuzaliwa kwako, bora kwa tendo lake Mwenyezi Mungu Kristo kufa msalabani, we've been appointed to be a priest. So kwa ile dhabihu tumepata the place ambapo ni wewe, kwa sababu wewe ni mwili, wewe ni hekalu yake Mwenyezi Mungu, kwa sababu Roho Mtakatifu anaishi ndani yako. Jambo la pili, umeteuliwa kama kuhani, kama kuhani. So kwa hiyo dhabihu nini imebaki?
Upon that altar, ni nini imebaki? Tulikuwa tumesema lazima ikuwe na vitu tatu. Ikuwe na the place, ikuwe na kuhani, alafu sasa ikuwe na the sacrifice, dhabihu. What does the word tell us about dhabihu? Ukiangalia kitabu cha Warumi 12, Romans 12. Sorry. Romans 12 mstari wa kwanza unasema, "Therefore I urge you, brothers and sisters, in view of God's mercy, to offer your bodies as living sacrifices, holy and pleasing to God. This is your true and proper worship." Kiswahili inasema, kwa hiyo ndugu zangu, nawasihi kwa rehema zake Mwenyezi Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu na inayompendeza Mungu. Hii ndio ibada yenu yenye maana. Kumbuka, dhabihu lazima kama ingeenda kutumika ikuwe haina dosari. Na neno linatuambia kwamba sisi ndio nini? Dhabihu. So you have to offer yourself as living sacrifices. So, offering yourself as a living sacrifice, does it mean uende ujikate, ujichinje, uchomwe? What does it mean? Neno la Mungu linasema kwamba kuna baadhi ya mbinu ambazo tunaweza toa dhabihu kwake Mwenyezi Mungu. Ya kwanza ni sifa ya ibada. Kuna maandiko mengi, lakini nitafungua tu kutoka kwa kitabu cha Zaburi 22:3. Mtaniruhusu nitawatumia hizi notes wale ambao wako kwa WhatsApp, you can review at your own time. Psalms 22 verse 3 inasema, Psalms 22 verse 3. Nimesoma Psalms 23. 22 verse 3. Samahani. Inasema kwamba yet you are enthroned as the Holy One. You are the one Israel praises. Hata hivyo umesimika katika kiti cha enzi kama uliye mtakatifu. Wewe ni sifa ya Israeli. Kumbuka pale awali the holy nation ilikuwa kanisa la ilikuwa the which one the which nation? The Israelites. But previously tumesoma kwamba we are also a holy nation. So we are the people that are supposed to praise God. Psalms 100 verse 4, just to emphasize on that, pia inasema kwamba ingieni milango mwake kwa shukrani na katika nyua zake kwa kusifu. Mshukuruni yeye na kulisifu jina lake. So kuingia milango yake mnafaa kuingia kwa sifa. So dhabihu ya kwanza ambayo sisi tunafaa kumtolea Mungu ni dhabihu ya sifa. Tukiendelea, dhabihu ya pili ilikuwa dhabihu ya maombi. Pale ambapo tuliposoma kwa kitabu cha Walawi 6 mstari wa 13, tulisema kwamba kuna dhabihu ambazo, kuna madhabahu ambayo yalikuwa na mawili. Kulikuwa madhabahu yale ya kuchoma na kuna yale madhabahu ambayo yalikuwa ni ya uvumba. Yale madhabahu ya uvumba yalikuwa na kazi fulani ambayo tutaona kwa kitabu cha Leviticus 6 mstari wa 13. Wale ambao wako na Biblia tunaweza angalia hapo. Leviticus inapotea. Yes. Leviticus 6 mstari wa 13 inasema nini? Nikianzia 12 inasema, moto ulio juu ya madhabahu lazima uwe unaendelea kuwaka, kamwe usizimike. Kila asubuhi kuhani ataongeza kuni za kupanga sadaka na kupanga sadaka ya kuteketezwa juu ya moto na kuteketeza mafuta ya sadaka za amani juu yake. 13 inasema moto lazima uendelee kuwaka juu ya madhabahu mfululizo, kamwe usizimike.
Usizimike. So moto wa madhabahu lazima uwake. Na kitabu cha Revelation mstari 8 mstari wa 13. Huu moto ni moto gani? Kitabu cha Ufunuo 8 mstari wa 3. Huu moto ni moto mgani? Inasema kwamba, nikisema na Kiingereza inasema, another angel who had a golden censer came and stood at the altar. He was given much incense to offer with the prayers of all God's people on the golden altar in front of the throne. Kiswahili inasema, malaika mwingine aliyekuwa na chetezo za dhahabu akaja na kusimama mbele ya madhabahu, akapewa uvumba mwingi ili autoe pamoja na maombi ya watakatifu wote. That altar of incense, hayo madhabahu ya uvumbe yalikuwa ni madhabahu ya maombi. And as long as kuna ule that pleasant smell inafikia Mungu, hiyo ndio ilifanya afurahishwe na the altar na sacrifice ya Jonah. There has to be constantly that. So in terms of prayer, tumeambiwa lazima huyo moto usizimi. It has to be constant. Lazima ukue. Na ndio maana tunaambiwa tuombe kila wakati. You don't need to be composed. Jambo likikupitia ni kufunga tu macho ama hata kuinama. Hata kama umefungua watu, hata kama unaongea utasikia. Neno la Mungu linasema kwamba watakatifu watakaa na wakasemezana, nitawasikia na nitawasikiza. Inakuwa kwamba hata wakati unaongea kawaida, ule moto bado unawaka na maombi yatamfikia Mungu. Hiyo ni dhabihu ya pili. Dhabihu ya tatu iko kwa kitabu cha Waebrania 13:16. Na ninajaribu kusisitiza haya juu kwa sababu pale awali sadaka ambayo ingetolewa ni ya njoo peke yake ama ya huyo kondoo wa kiume. But inaweza kuwa labda kuna wale ambao hawakuwa wanaweza. Ama hata sisi maishani mwetu tunaweza kuwa tunajiangalia tunaona ni kama sasa mimi nitatoa sadaka vipi? Nitabarikiwa vipi na sina kitu? So far kuko na sababu mbili. Sababu ya tatu ni kitabu cha Waebrania 13 mstari wa 16 unasema nini? Mstari wa 16 unasema, do not forget to do good and to share with others. Kiswahili inasema, na msiache kutenda mema na kushirikiana vile vitu mlivyo navyo, kwa kuwa dhabihu kama hizo ndizo zinazompendeza Mungu. So dhabihu ya tatu ni kutenda mema na kushirikiana na zile vitu vizuri ambazo mko na. Kama mimi niko na busara, my sharing of what I know ni dhabihu. Kama mwingine ako na nguvu kumsaidia mwingine aliye na unyonge, hiyo ni dhabihu. Hiyo ni dhabihu. Dhabihu ya nne ni kutoka kwa kitabu cha Waefeso, na Efeso kitabu cha 5 mstari wa 2. Waefeso kitabu cha 5 mstari wa 2 unasema nini? And live a life of love, just as Christ loved you and gave us himself for us as a fragrant offering and sacrifice to God. Kiswahili inasema, mkiishi maisha ya upendo kama vile Kristo alivyotupenda sisi, akajitoa kwa ajili yetu kuwa sadaka yenye harufu nzuri na dhabihu kwa Mungu. So maisha ya upendo ni dhabihu ya nne. Na mwisho tukimalizia ile ambayo labda wengi tunafikiria ndio dhabihu ya muhimu ni kutoka kwa kitabu cha Samueli wa pili 24:24. 2 Samuel 24:24 inasema nini? The last sacrifice. 24:24 says na Kiingereza, but the king replied to Araunah, no, I insist on paying for it. I will not sacrifice to the Lord my God burnt offerings that cost me nothing. Lakini mfalme akamjibu Arauna, la hasha, ninasisitiza kuvilipa, sitatoa sadaka ya kuteketezwa kwa Bwana Mungu wangu Isiyo ni gharimu chochote. So dhabihu ama dhabihu, the last offering is an offering. Gharama. Inasemekananga ama this is inasemekana venye iko ni wakati unatoa dhabihu, if it's not costing you, kama haina uzito, kama husikii umefinyika, hainini, haitoshi. Na mara nyingi hata tunasisitiziwa, tunaambiwa lazima wakati unatoa dhabihu ukuwe ni kwamba ni umeninyima, umejinyima. There's a story inapeanangwa, inakuwa kwamba wazungu, I don't know how the saying ends, lakini ilikuwa ni kwamba ni mkulima ambaye alikuwa na ng'ombe wake mmoja na kuku wake mmoja na nguruwe wake mmoja, na ikawa kwamba mfalme alikuwa anatembea, na wakati habari ilipomfikia kwamba anatembelewa, wale wanyama walisikia kwamba mfalme atapitia, but wanamjua na wakajua kwamba huyu mzee our owner mwenye anatu own hana jambo ama mali ya kuweza kumkaribisha mfalme, na ikawa lazima wangejitoa. So kuku akasema, hii wiki nitajaribu nitage kila siku, juu kuku alitaga mayai mbili ndio kupatikane mayai ya kunini, ya kumkaribisha mfalme. Si mfalme akikuja anakuja na peke yake, si lazima kuja na entourage. Ng'ombe naye akasema, hii wiki nitajitahidi kabisa, maziwa nikitoa nitoa maziwa kwa wingi ndio itoeke ya itoshe ya chai. Nguruwe atafanya nini? Nguruwe alijitoa yeye mwenyewe ndio kutengeneza sausages za kumkaribisha nini? Mfalme. I don't remember how that saying says. But the emphasis inakuanga ile sacrifice yule nguruwe alitoa. Now, tumejua hapa na neno ama the theme inasema breaking camps. In the book of Kings, nikumalizia na malizia kitabu cha Wafalme, Mfalme wa kwanza mstari wa 18. Mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa anaitwa Elijah alichoka na venye mambo yalikuwa yanaenda. First Kings 18 inasema it's 19 to 35. First Kings 18 verse 19 to verse 35. 19 inasema, tuanzie 18. I have not made trouble for Israel. Tuanzie 16, sorry. Inasema Elijah on Mount Carmel. So Obadiah went to Ahab and told him, and Ahab went to meet Elijah. When he saw Elijah, he said to him, Is that you, you troubler of Israel? I have not made trouble for Israel, Elijah replied, but you and your father's family, you have abandoned the Lord's command and have followed the Baals. Now, verse 19, summon the people from all over Israel to meet me on Mount Carmel. Mount Carmel ilikuwa ni mahali ambapo walikuwa wanatoa dhabihu, wakati walikuwa wanasema a place. And bring the 450 prophets of Baal and the 400 prophets of Asherah who eat at Jezebel's table. So Ahab sent word throughout all Israel and assembled the prophets on Mount Carmel. Elijah went before the people and said, How long will you waver between two opinions? If the Lord is God, follow him. But if Baal is God, follow him. But the people said nothing. Then Elijah said to them, I am the only one of the Lord's prophets left, but Baal has 450 prophets. Get two bulls for us. Let Baal prophets choose one for themselves, and let them cut into pieces and put it on the wood, but not set fire onto it. I will prepare the other bull and put on the wood, but not set the fire. Tunajua hii habari ambapo Ahab na through the influence ya Jezebel mke wake walikuwa wamemaliza wafuasi ama all the watumishi wa Mungu, na ikawa Elijah ndio amebaki. Na sasa hata wakati Elijah alipatana na mfalme, unasikia mfalme anamuita nini? Anamuita troubler. Kiswahili inasema, je, wewe mtaabishaji? Alimuita mtaabishaji wa Israeli. Na wakati walipewa fursa wachinje na wajaribu kumuomba Mungu wao, hawakuweza. Lakini wakati ilifika zamu ya Elijah, kwa sababu kenye nataka tufanye sasa, nataka sasa Kuna dhabihu nyingi ambazo zinazotusumbua. Nilisema hapo neno la Mungu linasema, si mimi nilisema, neno la Mungu linasema kwamba vita vyetu si za damu na mwili, bali za kiroho. Na ndio uweze kukabiliana na kupigana na vita zile ambazo unazozipitia. Kama kuna milango imefungika, unataka kuifungua. Kama kuna changamoto zimekuingililia maishani mwako na unataka kuzimaliza, hatua ya kwanza ni kuyajenga mathabahu. Verse 31 inasema, that inasema, then Elijah said to all the people, come here to me. They came to him and he repaired the altar of the Lord. How do you repair the altar of the Lord? Elijah took 12 stones, one for each of the tribes descended from Jacob, to whom the word of the Lord has come, saying, your name shall be Israel. Ya kwanza kurepair mathabahu ni kwanza kuacknowledge kwamba wewe ni mzaliwa wa ufalme wa utakatifu Israel. Sawa? Then kitabu neno la Mungu linasema kwamba hatua ya pili lazima tuzitubu dhambi zetu. You have to break ama dissociate yourself kutokana na yale maovu na dhambi. Kumbuka dhabihu lazima ikuwe nini? Takatifu, si ndio? So you have to repent. Lazima utubu dhambi ndio uweze kukua dhabihu ambayo itakubalika machoni mwa Mungu. Jambo la tatu kutokana kwa kitabu cha Warumi 14 mstari wa 10 na Warumi 14 mstari wa 7 na 8. You have to make decrees. Lazima utabiri. Mara nyingi tunasemanga huku kwamba maneno yako na nguvu, si ndio? Words have power. So you have to prophesy in your life. Romans 13 mstari wa kwanza na pili unasema kwamba let everyone be subject to the governing authorities, for there is no authority except that which God has established, the authority that can have been established by God. Consequently, whoever rebels against authority is rebelling against God, against what God has instituted, and those who do so will bring judgment on themselves. 14 mstari wa 7 na 8 unasema kwamba kwa kuwa hakuna hata mmoja wenu anayeishi kwa ajili yake mwenyewe, wala hakuna hata mmoja wenu afaye kwa ajili yake mwenyewe. Kama tunaishi, tunaishi kwa Bwana, nasi pia tukifa tunakufa kwa Bwana. Kwa hivyo basi, kama kuishi ama kutukifa, sisi ni mali ya Bwana. Jambo la pili sasa, lazima uacknowledge na ujitambue kwamba wewe ni mali ya Mwenyezi Mungu, na lazima utii that one authority ambayo ni ya kutoka kwa Mungu. Then mstari wa 39 kwa pale tulikuwa nasoma First Kings, you have to commit kuishi kulingana na neno la Mungu. Kumbuka pale walipokuwa wanaenda toa madhabahu dhabihu, wakati unatakaswa ukienda, lazima ungeenda uishi kulingana na neno la Mungu. Hata yule mwanamke ambaye alienda mbele ya Yesu kwa sababu alikuwa apigwe kwa sababu ya kufanya usherati. Wakati Mungu alimrelease alimwambia nini? Enda, dhambi zako zimesamehewa, lakini usitende dhambi tena. Na mara nyingi ushaikuwa na shida, unaomba, shida inaisha. Acha chukue the simplest one, the most common one, pesa. Umesota, unaomba, pesa inakuja. But for some reason ikifika, hujui iliingililia wapi, iliishia wapi, iliishia wapi. Ni changamoto gani mingi ambazo tumeona Mungu ametutoa, lakini baadaye tunajipata wapi? Pale. Ni wangapi wametafuta kazi, but kila kazi anayoipata anaipoteza. Inakuwa kwamba kuna mathabahu ambayo ulivunja, lakini baada ya kuyavunja haukuchukua hatua zinazofaa ku maintain yale mathabahu mapya. Juu kama hii nyumba iko na giza, niakishe taa, giza itatoka, si ndio? But kama hii simu inatumia token, token ikiisha kunaenda aje? Giza inarudi. So other than kuvunja, lazima ujenge.
Sawa. Nikimalizia, there is one passage kwa kitabu cha Hosea na tunaijua sana kwa Kiingereza. Eh? My people get what? People perish because of lack of knowledge. It's Hosea 4 verse 6. It's 2. Kama 4 imehama. Oh, iko. Are you sure ni Hosea 4 verse 2? Eh? Verse 6. Asante. Hosea 4 verse 6 inasema, "My people are destroyed from lack of knowledge." Na hapo ndio tunaachianga. Hata mimi nilikuwa naachia hapo. Neno la Mungu linasema, because you have rejected knowledge, I also reject you as my priests. Because you have ignored the law of your Lord, I will also ignore your children. Kiswahili inasema, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe. Usiwe kuhani kwangu mimi. Kwa kuwa umeacha kuijali sheria ya Mungu wako, mimi nami sitawajali watoto wako. So walikombolewa, wakafanywa kuhani, wakapewa maarifa, wakayapuu. So ukuhani wao umeondolewa, eh? Na pia Mungu ametoa mpaka kutojali watoto wao. Ni wangapi tunaumia kwa sababu ya maovu ya wazazi wetu? Ni wangapi watoto wetu wanaumia juu ya maovu ya yetu sisi? Na watoto inaweza kuwa kwamba si watoto wa kuzaliwa. Wakati labda nimefungua biashara, biashara ni mtoto wangu. So nisipofuata maarifa yake Mwenyezi Mungu, mtoto wangu biashara ataumia, si ndio? Kazi yangu itaumia. Jambo lolote ambalo Mungu amenibarikia litaangamia. So kwa yangu ni hayo, na nashukuru kwa muda ambao Mungu ametupa tuweze kulijua neno lake, na natumai kwamba tunapoenda tutaenda tuchukue muda tuvunje yale madhabahu ambayo hayapelekani na mapenzi ya Mungu, tuyasimamishe madhabahu yanayofaa, na zaidi.